Kimeumana huko Instagram, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali kupitia peji za udaku wamekuwa wakikomentiana na kujadili swala zima la binti Zuchu kuonekana amemjibu shangazi yake, yani Esma Platnumz, dada yake na Diamond. Hii ni kutokana na sababu za hapa na pale ambazo Tiffah sasa hivi ameonekana amekuwa na mabadiliko makubwa sana, sababu ukitazama mwili wake, muonekano na yale ambayo anayafanya mitandaoni, utagundua kwamba Tiffah sasa hivi akili yake imeanza kupevuka. Na kwa ukweli Diamond Platnumz hapa binti amekuza. Ni muda wa kuendelea kuwa makini zaidi kumsimamia katika misingi yake ya kimaisha ili apate elimu bora na kila kitu. Sasa baada ya Esma Platnumz kuweza kuwa anawasiliana na watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari kujuliana hali za hapa na pale, Tiffah akamshangaza sana shangazi yake kwa namna ambavyo amekuwa akichati. Yani chatting za Tiffah sio tena zile za kitotototo. Tiffah ana chatting za kikubwa. Unaambiwa Esma Platnumz mwenyewe wakati ana shoot ka video kule TikTok ameshangazwa na mabadiliko haya ya ghafla ya Tiffah Dangote. Amezungumza mengi pia na kueleza namna ambavyo yeye mwenyewe hajaamini. Unaambiwa amebaki mdomo wazi. Na kwa watoto wa kike swala hili huwa ni kawaida kukua kwa kasi, sababu maumbile yao ni ya utofauti kabisa. Lakini kwa namna ambavyo Tiffah pia ana akili na ujanja fulani hivi ambao wa tofauti kabisa na watoto wa umri wake, basi hiki ndo kabisa kinazidi kumchanganya Esma. Anakuwa amepatwa na bumbuazi kwa kushangazwa kwamba binti mdogo kama Tiffah ghafla kubadilika na kuwa na chatting za utofauti kiasi kile. Sasa reaction za mashabiki ziko vipi? Mashabiki wengi huko kwenye mitandao wamekuwa wakieleza jinsi ambavyo maisha na malezi ya watoto wa mastaa yanavyokuwa. Mfano, tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady lifestyle zake zilivyo, unatarajia Tiffah atakuwaje? Kwa sababu wanaishi na watoto ile kizungu zaidi. So ndio maana hata akili pamoja na upeo wao unakuwa ni wa tofauti na watoto waliokuwa asilimia nyingi wa Kiafrika. Hii ni kutokana na malezi yao ambao wamekuwa wakiyakuza nayo. So mashabiki kila mmoja amekomenti la kwake. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz awachukue watoto wake aishi nao, kwa kuwa tayari ana mke yuko nyumbani na anaweza akawalea watoto awachukue. Wengine wanazungumza mengi. So hayo ni katika komenti za wao. Wewe kama shabiki una komenti hipi katika hili ambalo linaendelea? Mawazo yako, maoni yako unayotoa ni lipi katika haya ambayo sasa hivi yamekuwa yakiendelea huko Instagram? Usisahau kujiunga nasi hapa kwa kusubscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio moto moto yanayozidi kutrendi kila siku. Mimi nikwambie tu uwe na wakati mwema.